Ili kuwa kwanza kupata habari za siasa, michezo, sanaa na burudani, subscribe channel yetu. Maisha ni Sasa.
Iwashe hiyo nimpe ile dada nani koni. Siusikize voice.
Huyu naye anaingia. Okay, tunaona kama umati tunaona magari yameweza kuongozana hapa wengi tunaangalia ni nani bwana tunasema Rolls Royce ya Diamond Platnumz huku akisindikizwa na ZUCHU, yani kwamba ndani akiwa amembeba mwanadada ZUCHU wameweza kuwasili. Kwa hiyo tunasema kwamba msafara huu ulikuwa ni msafara wa kumkaribisha Mondi kwenye shughuli hii ya siku ya leo. Hapa niko na shabiki ambaye amejitokeza kuangalia uzinduzi huu wa AP ya AP ya na kama unaona kwamba akashikilia wa kumwendesha Mbosso, na nikakwambia kabisa nyuma ya gari amepakizwa mwanadada ZUCHU.
Yes,
Kwa hiyo bwana, uzinduzi wa leo wa kibabe zaidi, yani bosi kumleta mtoto wake uwanjani au vipi? Bwana ni raha sana. Baada ya kutoka Harmonize akatoka Rayvanny, basi sasa hivi mtoto ambaye analelewa kama yai ni Mbosso. Umeona? Kwa Diamond akasema bwana, leo ni siku adhimu sana, siwezi kuiacha hivi hivi, ngoja nije na Mbosso kwenye Rolls Royce. Bwana Mbosso naye anatingisha kichwa kusema bwana Simba, asante sana, umejua kuniheshimisha, maana hata mwenyewe sije kupanda kwenye Rolls Royce hii naipanda siku ya leo. Babu kubwa sana unajua. Okay, hivyo ndio tunaendelea kuangalia wanashuka vipi, wamevaa vipi, lakini kama unavyoona hao ni watu wa kibabe zaidi, kuja na msafara huu, kuja na mavitu kongi fire akiongozana, alafu mtu mzima mwenye tofauti tofauti. Umeona vitu kama hivyo ni vitu vya kibabe zaidi. Hapa tunasubiria kuangalia wamevaaje. Naona hapo Diamond anaongea na ZUCHU hapo. Sijui anaongea nini, lakini kama ana pia ana ufunguo kumbe. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo bwana. Unajua siku zote alipo Diamond ZUCHU anakuwepo. Kwa hiyo usitegemee kwamba Mbosso kuweza kubebwa na Mondi basi ZUCHU asiwepo. Wapo ni uongo bwana. Huo ni uongo. Hakuna story kama hiyo. Wapo ni uongo bwana. Humo ndani wameambatana wote wote. Kibaba zaidi.
gari
Bwana, mimi I go by the name German, the lioness voice, the only person with the unique voice. Na hii ni update za humu ndani siku ya leo kwenye uzinduzi wa AP ya Khan. Yani AP inaenda kwa Khan, lakini ya mwenyewe ni Mbosso Khan.
Kumiliki thamani milioni mwingi kama hii ambayo anamiliki Diamond Platnumz, sio swala dogo.
Okay, Diamond Platnumz anaweza kushuka na amemfungulia, tunasema ZUCHU pia anashuka, Mbosso Khan tayari ameshashuka.
Huyo ni Mbosso Khan ameshashuka.
Bwana, moto moto ni fire fire ile ile. Ukimwangalia ZUCHU ameweza kupendeza bwana, akatupia njano yake mwenyewe fresh, alafu Simba mwenyewe akatupia kinyama.
Diamond ameshukia upande mwingine na Mbosso ameshukia upande walikuwa
Umeona kibaba na usiku wa leo
macho nafasi kutokea hapa Bara Beach. Diamond Platnumz anaelekea ndani, Diamond anaelekea ndani
kifaa wewe hatari na nini?
enda kufanya interview
Kukuza mtu kwa namna ya kipekee
imeandaliwa kwa ajili ya Mbosso Khan, Diamond Platnumz akiwa na Mbosso, lakini tayari wamefika hapa Bara
kama anavyodai Chu, kikweli ni kitu kikubwa kinapendeza sana.
Lakini mapenzi haya bwana ameanza kuonekana baada ya watu wawili kuweza kutoka Wasafi. Je, kwa nini hawakuonyesha mapenzi mwanzoni lakini ameanza kuonyesha sasa hivi na kumbeba kama yai?
Yote ni mbinu za kibiashara, kwa maana pia lazima kuwepo na hizo nini mbinu, kwa maana ya kuwaonyesha kwamba naweza kufanya pia hichi, unanielewa, na pia kuhakikisha kwamba anawakuza isije kuonekana pia kama akawabeba, unajua kwa zile. Kwa naamini kwamba na Diamond anajua kubrand kiukweli, lazima tukubaliane hilo.
Bwana, ukiangalia uzito huu kwa kuweza kusindikizwa na mashavlot mawili, alafu mzee baba akiwa ndani ya Rolls Royce kama tunavyojua mziki mnene au vipi, na wao wameingia wakiwa na swing. Unaona kabisa albamu hii inaenda kuwa kubwa kama matarajio na watu walioweza kujitokeza siku ya leo, au inaenda kuwa ni albamu ya kawaida ambao lakini inabebwa na nyimbo moja hit song.
Nachokiamini cha kwanza, mimi mwenyewe namkubali Mbosso kwa uandishi, ni kipenzi cha wadada, wanaamini hicho pia. Kwa naamini itaenda kuwa EP kubwa na EP ya tofauti sana, na kama unavyojua WCB wanaga jambo. Tuende kusikia.
Okay, bwana, hapa nilikuwa na mmoja kati ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza usiku leo kwenye AP ya Kane, ya AP ya Mbosso Khan Khan Moshedede. Mimi nikasema kwa nini niache kutokuacha kuongea na wanyama waweze kuongea na kujua moja mbili tatu ambazo zinaendelea humu ndani usiku leo. I do go by the name of German, the last voice, the only person with the unique voice. Hakuna mtu mwingine zaidi ya mimi, kinyama zaidi. Na waache hivi hivi.
Ili kuwa kwanza kupata habari za siasa, michezo, sanaa na burudani, subscribe channel yetu Maisha ni Sasa.